Kwanza unachotakiwa kujua, watu wote ambao wanaingia katika biashara ya ushoga na kuamua kufanya mapenzi ya jinsia moja na wanaume wenzao kwa lengo la kusaidiwa kiuchumi, wengi wao hawasaidiwi kwa lengo la kupata msaada wa kiuchumi. Wengi wao wanafanya kutekeleza amri na sheria zinazopangwa na mailuminati kwa lengo la kufundisha au kwa lengo la kuielimisha jamii na namna ya kujiunga katika chama hiki cha Secret Society, chama cha siri ambacho jamii imekuwa imekianzisha muda mrefu na inakifanyia kazi sana. Miaka ya nyuma kidogo, kwa wale wanaokumbuka, yuko mwanamuziki mmoja alikuwa anacheza moja ya nyimbo za blues, nadhani Marekani, alijitangaza kuwa shoga miaka mingi sana nyuma kidogo imepita. Lakini nachotaka tu nikwambie kwamba hawa wanaowabashia wenzao baada ya kuwapa msaada au wanaobashiwa hawafanyi hivi kwa lengo la kuwa wanapenda kuwa watu wanaofanya wanapenda kufanya hilo jambo. Wakati mwingine wanapenda kwa sababu ya masharti waliowekewa katika chama cha siri ili kukuza ima majina yao au utajiri wanaopata au brandi zao na kadhalika. Kwa hiyo sio jambo wanalifanya kwa lengo la kuupenda huo mchezo. Wengine wanaingia kwa sababu wana tamaa ya fedha, wako wanaingia kwa sababu wana tamaa ya fedha, wako wanaingia kwa sababu wana tamaa ya umaarufu, wako wanaingia kwa sababu ya kukuza biashara zao, lakini wako wanaingia kwa sababu ya kutekeleza jukumu, ndio sharti alilopewa. Kwa sababu mailuminati unaweza ukapewa sharti lolote kulingana na wewe ulivyoingia na utaratibu wa njia ulioingia. Kuna wengine akiingia kwenye chama anatakiwa asioe. Na anapokuwa akitakiwa asioe anapewa sharti kwamba huowi, lakini katika maisha yako utagongwa. Kwa hiyo itafika mahali inabidi asubiri kugongwa tu. Yeye hatooa mpaka kufa, anasubiri kugongwa tu. Kwa sababu anaoaje? Atakaa anatambulisha chumba kila kukicha, lakini kimsingi anagongwa, na anafanya hivyo kwa sababu ndiyo utaratibu aliopangiwa na Illuminati. Lazima afike mahala agongwe ili maisha yaende. Lakini yuko mtu mwingine anapewa masharti labda pengine asiwe na kitu fulani, labda pengine anapewa sharti asisaidie jamii au asifanye kitu fulani. Viko vitu vingi kwa Illuminati wanaelekezwa kama masharti yao ambayo ni makubwa. Wengine wanaua, wanatoa kafara na kadhalika. Ni mambo mabaya ambayo mailuminati wanayafanya. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu kwamba kundi kubwa la watu wa Illuminati, ama ukipenda mustashirikina, wengine wanaitwa the Secret Society, chama cha siri, wanaishi katika masharti magumu sana. Wengine wanaoza miili kwa mwaka mara moja, mwingine anaoza mwili, yani mwaka mara moja, mwezi mmoja anaoza mwili mzima, anatoka funza. Wale funza wanaotoka kikusanya ndo fedha, noti za fedha, noti za dola wapo, na tunajua sisi hao watu wapo. Ndio maana mimi nikasema nitatumia fursa hii, nitatembea japo najua nagusa maslahi ya wakubwa, maslahi ya wengi, na ndio maana katika jambo gumu kuliko lolote ni kuwakamata mashoga, na hakuna dunia itatoa vibali vya kuwakamata mashoga, kwa sababu ukiwakamata mashoga lazima uwajue mabasha, na mabasha wengi ni watu wakubwa wenye heshima katika serikali mbalimbali duniani, wafanya biashara wakubwa duniani. Sasa ukimkamata shoga lazima umjue na basha wake. Kuna watu wengine wakiambiwa huyu mzee basha, akili yako haiamini. Yani unajiuliza maswali, yani huyu anamgonga mwanamume mwenzie, yani unajiuliza ndevu zile hisia unapata wapi? Yani kumtazama mwanamume mwenzio mwenye mandevu, hisia unazipata wapi? Lakini haya wanayafanya kwa sababu ya kufuata masharti ya chama cha siri.
Bwana. Sawa.